Asifiwe. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Piga mbio kwa saburi. Ebrania 11. Ebrania 11. Ebrania 11 anaonyesha mashahidi. Anaonyesha mashahidi wengi ambao walipiga mbio kwa saburi, walivumilia. Walivumilia mateso, walivumilia dhoruba, walivumilia hila za ulimwengu, walivumilia mambo mengi. Ndipo sura ya 12. Mtume wa Mungu Paulo akasema, basi na sisi pia kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando mzigo mzito na dhambi ile tuzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Mtume Paulo anaonyesha yako mashindano ambayo yamewekwa mbele yetu. Mtume Paulo anaonyesha mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Anaonyesha Mtume Paulo. So yako mashindano ambayo yamewekwa mbele yetu. Sasa acha turudi hapa, kwa sababu nimekueleza mashahidi tuliozungukwa nao. Nimekueleza kwa habari ya mashahidi tuliozungukwa nao. Acha sasa nikulete hapa kwamba yako mambo manne hapo ambapo Mtume Paulo anaongea katika Ebrania 12 mstari wa kwanza tu. Tunaangalia mstari wa kwanza. Anasema tumezungukwa na mashahidi. Mashahidi nimekueleza hapo nyuma. Kwa kipande kidogo nimekueleza mashahidi tuliozungukwa nao. Watu ambao hawakuwa tayari kumtenda Bwana dhambi. Watu ambao walikataa dunia na tamaa zao. Hivi nasema msipende dunia. Maana mtu yeyote aipende dunia kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana tamaa ya mwili, kiburi cha uzima havitokana na Baba, vyatokana na dunia. Kwa nini hatushindi dunia? Kwa nini hatushindi dhambi? Kwa sababu tunaipenda dunia na tamaa zake zote. Sasa mashahidi walishinda dunia. Sasa hapo siongelee na kuleta hapa. Angalia, tumezungukwa na wingi la mashahidi. Jambo la pili, tuweke kando kila mzigo mzito. Jambo la tatu, na ile dhambi inayotuzinga kwa upesi. Jambo la nne, tupige mbio kwa saburi. Sasa angalia, tunapigaje mbio kwa saburi? Kupiga mbio kwa saburi maana yake ni kudumu katika imani na maisha kwa ustahimilivu, tena kwa bidii. Kudumu katika imani na maisha kwa ustahimilivu, tena na kwa bidii. Kwa nini? Kwa nini? Si ni sawasawa na mkimbizi. Ni sawasawa na mkimbizi anayevumilia mpaka mwisho. Ndio maana nimeandika kitabu kimoja bado sijakichapa ambacho nimekipa Wokovu ni sawa na mbio za marathon. Wokovu ni sawa na mbio za marathon. Maana yake ni kutokata tamaa ya changamoto. Uwe na lengo la kupata tuzo ya uzima wa milele. Kwa nini? Maisha ya Ukristo yanalingana na mbio. Yanalingana na mbio, tena mbio ndefu ambazo zinaitwa mbio za marathon. Mbio ndefu. Ndio maana angalia Paulo anasema katika kitabu cha Wakorinto, no, Timotheo wa pili 4 ule mstari wa 7 anasema mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Angalia anachokisema, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Nimewekewa taji ambao Mungu mkuu mwenye haki atanipa. Kwa nini Paulo anasema hivyo katika kitabu cha Efeso? Ano, katika kitabu cha Timotheo wa pili 4:7. Anasemaje? 4:7. Anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Maana yake ni alimaliza mbio zake. Kila Mkristo ana mbio. Kwa ni lazima upige mbio. Lakini pia anasema imani nimeilinda. Anapokuwa anapiga mbio, anailinda imani. Ndio kuvipiga vile vita. Kwa sababu huwezi ukalinda kama upigani. Okay, turudi hapa. Anasema katika Timotheo hiyo wa kwanza, Timotheo wa kwanza sura ya 6 kuanzia mstari wa 11. Angalia anachokisema. Anasemaje? Basi wewe mtu wa Mungu uyakimbie mambo hayo. Kwa nini uyakimbie? Ni mbio. Kuna mambo ambayo lazima uyakimbie, mwana wa Mungu. Kuna machafu ambayo lazima uyakimbie. Tunapiga mbio kwa kukimbia machafu ya dini. Tunapiga mbio kwa kukimbia machafu ya dunia hii. Tunapiga mbio kwa kukimbia mahali ambapo hawataji jina la Mungu. Unafikiri ni rahisi kutoka kwenye madhehebu na dini ambako wewe ni mzee wa kanisa, wewe ni mchungaji wewe, na unaona unahubiri uongo, unafikiri ni rahisi kutoka? Sio rahisi kutoka. Ni mpaka umeamua kukimbia. Tena mbio ndefu. Sio rahisi. Ndio maana watu wengi wamekwama hapo kwenye dini. Nitatokaje hapa? Kuna ushirika na mimi ndo mzee wa kanisa na mimi ndo mhasibu wa kanisa. Kwa unaendelea kukaa kwenye woso, mahali ambapo wanawake ni wachungaji, wanahubiri na wanalisha. Biblia inasema watu wangu wanapotezwa kwa sababu wanawake ndio wanaowatawala. Wanawake ndio wanaowatawala. Hawa watu wangu wanapotea. Kasome kitabu cha Isaya. Isaya sura ya 3 kuanzia mstari wa 13. Anaeleza pale. Sasa unatokaje hapo? Ni mpaka uwe na uwezo wa kukimbia. Sasa kama wewe ni kiwete aloni, una miguu, utakimbiaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia sasa.
Mahali ambapo unakuta watu wameweka mawigi, mamikorogo, wameweka makucha ya bandia, hao ndo wanasifa, hao ndo waimbaji. Utamwona Mungu gani hapa? Mahali ambapo hao wanaitwa waabuduo ndo wamevaa vimini, akinama miundombinu yote inaonekana, unaabudu Mungu gani hapa? Mahali ambapo wananyoa mapanki, mahali ambapo wanashindana kutoa sadaka Simba na Yanga, wanaweka kisonjo cha Simba na Yanga kushindana. Kwanza Simba na Yanga zenyewe zinacheza kwa makafala. Alafu mahali hapo wewe ndo unaabudu. Unaabudu nini wewe? Sasa ili uweze kuchomoka hapo ni mpaka uwe na uwezo wa kukimbia. Sasa na unakimbia mbio ndefu. Niulize mimi, wakati natoka kwenye dini ya Roman Catholic nilikuwa katekista, niliambiwaje? Niulize mimi. Mahali utaokota makopo, mahali umechanganikiwa. Sasa usipokuwa na mbio utakamatwa. Utakamatwa. Ndio maana nikakimbia mbio ndefu. Nikatoka kwenye hiyo dini. Anamwambiaje? Bali wewe mtu wa Mungu, uyakimbie mambo hayo, ukafuate haki, utauwa, imani, upendo na saburi na upole. Piga vile vita vizuri vya imani. Shika uzima wa milele ulioitiwa, ukaungame maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Mashahidi. Anaongelea mashahidi wengi. Na mashahidi wengi. Anaeleza pale. Mashahidi wengi. Maana yake wako mashahidi ambao lazima ungame maungamo mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Lakini pia nilikwambia kwamba tumezungukwa na mashahidi. Lakini kuna jambo lingine nasema dhambi inayotuzinga kwa upesi. Kuna dhambi inayotuzinga kwa upesi. Ni dhambi gani hiyo ambayo inatuzinga kwa upesi? Ni dhambi gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni dhambi gani ambayo inatuzinga kwa upesi? Sasa ni kazi kwako. Ni kazi kwako. Ujiulize ni dhambi gani ambayo iko jirani sana, inakutendesha. Ni dhambi gani ambayo inakuchelewesha? Ziko dhambi ambazo zinawachelewesha watu kufika kwenye hatima zao, kufika kwenye wito wao, kufika kwenye kusudi. Ziko dhambi. Ni dhambi gani hiyo? Dhambi inayokuzinga kwa upesi. Ni dhambi gani inayokuzinga kwa upesi? Wewe wajua kwamba ni dhambi gani inayokuzinga kwa upesi. Hebu jikague, jihoji kwenye moyo wako. Unajua mwenyewe dhambi ambayo hujaishinda mpaka sasa. Pambana mpaka uishinde. Maandiko yanasema mjafanya vita mkishindana dhambi hata kumwagika damu. 12, 12 4, 12 4 anasemaje? 12 4 anasemaje? Angalia anachokisema hapa. Anasema hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana dhambi. Hiyo dhambi lazima mfanye vita kushindana nayo. Kama ni dhambi ya uasherati, kama ni ushoga, kama ni dhambi ya ulawiti, kama ni dhambi ya uongo, kama ni dhambi ya tamaa. Ukimwona mwanamke unatamani, kama ni dhambi yoyote, pigana mpaka ushinde. Pigana. Anasema hamjafanya vita, lazima mfanye vita ushindane nani? Na dhambi. Tena ikiwezekana mwage damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi ambayo hujashinda, pambana mpaka uishinde. Na dhambi ziko nyingi. Kuna dhambi ambazo zinaitwa ndogo ndogo. Hizi ndio zimewasili watu. Ndio hizo zinazowazinga watu kwa wepesi. Mungu anawaambiaje katika Kumbukumbu la Torati 23:14? Mungu alichukia mpaka na kinyesi, mpaka na mavi ya mtu. Anaambia nikikuta nikaona kitu nitarudi. Mungu anachukia mpaka uchafu. Mpaka uchafu inakuwa ni dhambi. Si unafahamu jambo hili? Sasa ziko dhambi ambazo zinakufanya usifike, usipige hatua, zinakufanya usifike kwenye hatima yako, zinakufanya usimuone Mungu. Ziko dhambi. Sasa ziko dhambi ambazo watu wengi wanafikiri kuna hizi dhambi ndogo na dhambi kubwa. Ni kweli dhambi zinatofautiana. Dhambi zimezidiana nguvu, ni kweli. Ndio maana Yesu mwenyewe akasema kizazi cha uzinzi na dhambi. Uzinzi ni special, ni dhambi special. Kwa sababu mtu akishazini tayari anaanza zero brain. Nguvu zote za Mungu hakuna, anaanza zero brain. Ni kweli ziko dhambi ambazo utafanya lakini bado nguvu za Mungu zitaendelea kuwepo, lakini sio uzinzi. Ukishazini nguvu ya Mungu unaanza zero, maana uweza tu kujisimamia mwenyewe. Inakulazimu ufanye toba ya haraka kwa kumuona mchungaji wako. Toba ya haraka sana na kuwa na watu wa kukusaidia ili uweze kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kizazi cha uzinzi nani? Na dhambi. So dhambi ya uzinzi ni special. Kuna mara pengine Biblia inasema umekamatwa, umekamatwa kwa nini? Kwa dhambi zako. Umekamatwa, umekamatwa kwa dhambi zako. Umekamatwa, umekamatwa kwa dhambi zako. Kwa hiyo kuna wakati mwingine dhambi huwa zinakamata watu. Dhambi zinafanya nini? Zinakamata watu. Kwa mfano ukisoma Mithali sura ya 6 mstari wa 2, basi umetengwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Unakamatwa. Je, dhambi ipi imekukamata? Dhambi ipi imekukamata wewe ambaye imekushikilia?
Ambayo imekishikilia. Ukisoma Misali sura yake ni ya 5, Misali sura yake ni ya 5 mstari wa 22 anasemaje? Anasema maovu yake yeye yatampata mdhalimu, yeye atashikwa kwa kamba za dhambi zake. Atashikwa kwa kamba ya dhambi zake. Hebu angalia, dhambi zake anashikwa kamba zina dhambi huwa inashika kama kamba. Ni dhambi gani imekushika? Ni dhambi gani imekushika? Dhambi gani imekushika? Kwa hiyo dhambi iliyokushika ni lazima uishughulikie. Usipoishughulikia, nataka nikwambie, hautoki, hauchomoki. Na ziko dhambi za roho, ziko dhambi za mwili, ziko dhambi za nafsi. Kuna dhambi unatenda ndotoni, kuna dhambi unatenda unakula vyakula hata hujai kuacha. Kuna dhambi unatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia katika Zaburi ya 107. Zaburi ya 107 mstari wake ni wangapi? Mstari wake ni wa 10. Anasemaje? Katika mstari wa 10 anasema waliokaa katika giza na uvuli wa mauti wamefungwa katika taabu na chuma. Angalia, kuna wakati mwingine wanafungwa katika taabu na chuma. Wanafungwa katika taabu na chuma. Ukisoma mstari wa 16 maandiko yanasemaje? Mstari wa 16 hiyo Zaburi, maana ameivunja milango ya shaba, ameyakata mapingo ya chuma. Ameyakata mapingo ya chuma. Kwa hiyo ni lazima ukimbilie kwa Yesu ambaye umefungwa na dhambi za chuma, dhambi za shaba, milango ya shaba imekufungilia. Ni dhambi hizo zimekufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni dhambi hizo zimekufunga. Ni lazima kabisa ufanye jitihada ya makusudi ili uweze kutoka. Yawezekana umeshikwa na kamba ya dhambi. Yawezekana umeshikwa na kamba ya shaba. Yawezekana umeshikwa na chuma au umeshikwa na shaba. Dhambi shaba, umeshikwa na shaba, umeshikwa na chuma, umeshikwa na kamba ya dhambi. Tunahitaji nini? Ni damu ya Yesu. Tunahitaji kukimbilia nini? Damu ya Yesu Kristo, ili ihusike kuvunja kila aina yote ya dhambi ndani ya mtu, kila aina yote ya vishawishi, kila aina yote ya dhambi ndani ya mtu. Misali 28:13, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Afanye nini? Aziungamaye na kuziacha. Dawa ya dhambi ni kufanya nini? Ni kuitubia. Namba 2 ni kuiacha. Hiyo ndo dawa ya dhambi. Sasa wewe unaitubu lakini unaendelea bado. Dawa ya dhambi ni kutubia na kuiacha. Lakini pia sio kuificha. Ukificha dhambi hautafanikiwa. Hutafanikiwa katika lipi? Hutafanikiwa katika uchumi, hutafanikiwa katika ndoa yako, hutafanikiwa katika masomo yako, hutafanikiwa hata unaposoma hutafanikiwa. Mtumishi, mbona mimi nimefaulu? Sio kiwango ambacho Mungu alitamani. Hujafikia kwenye maisha ambayo Mungu alitamani ufike. Ndio maana hujafanikiwa. Mtumishi, mbona nina nyumba? Sio Mungu hakutaka uwe na nyumba hiyo moja. Kuna mafanikio ambayo Mungu alikupangia, hayo ni mafanikio fake ambayo adui ameruhusu ili uanguke shimoni. Hujanielewa? Biblia inasema hutafanikiwa chochote katika maisha yako ya kimwili na ya kiroho, kiakili na kiafya na kiuchumi, hautafanikiwa. Hata ukiona mafanikio hayo sio mafanikio ambayo Mungu alikukusudia yatokee kwenye maisha yako, sio. Sio, unanielewa? Si ya watu wananielewa. Kama unanielewa, una comment hapa chini kwamba ninakuelewa mtumishi wa Bwana. Unasema kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Haleluya kanisa. Ni lazima ujue kwamba Mungu anategemea. Kwa sababu shetani mwenyewe alimwambia Yesu, ukiniinamia nitakupa mali hizi. Wako watu wanamuinamia shetani na wanaendelea kuinamia na wametoa makafara. Wametoa kafara watoto wao, wametoa kafara vizazi vya wake zao, wanapata mali. Nao wamefanikiwa, lakini mafanikio yao sio ya kimungu. Na watu wanaendelea kumuinamia hata sasa. Ndio maana wengine kila mwaka wanaenda kutoa makafara. Wanaenda kwenye mlima Kilimanjaro kule Moshi wanatoa makafara. Wanaenda kwenye mlima Meru kule wanatoa makafara. Wanaenda kwenye milima mbalimbali wanatoa makafara. Wanaenda kwenye bahari wanatoa makafara ili waendelee kupata mali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana angalia anachokisema Bwana katika Timotheo wa kwanza sura ya 5. Timotheo wa kwanza sura ya 5, angalia anachokisema. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa ngapi? Wa 24. Anasema hivi. Anasema dhambi za watu wengi wengine zi dhahiri, zatangulia kwenda hukumuni, wengine dhambi zao zawafuata. Hebu angalia hapo. Angalia hapo. Wengine dhambi zao zi dhahiri. Maana yake nini? Hazikujificha. Wengine zinawafuata na wengine zinawatangulia. Kwa lazima tuingie kwenye magoti kama Daudi.
E Mungu nirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema yako yafute makosa yangu yote, unioshe kabisa na uovu wangu wote, unitakase dhambi zangu zote, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu, usinifiche uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee. Kwa omba Mungu akupe moyo safi, asikutenge na uso wake. Tubu dhambi zako zote, kama alivyosema Yohana, tengeneza njia yako, nyosha mapito yako. Ndipo nini? Ndipo Bwana atakapofanya nini? Atakapokutakasa na dhambi zako zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo Bwana atakutakasa na dhambi zako zote. Ukifanya hivyo utamwona Bwana. Mungu wa mbinguni awe pamoja na wewe. Ubarikiwe sana. Endelea kutafuta uso wa Bwana na Bwana atakufanya kuwa salama kwa sababu ameahidi hivyo. Barikiwa sana.